Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza CSS na katika video hii ya leo tutakwenda kujifunza kuhusiana na properties za text na kwenda kuangalia baadhi ya properties katika video hii ambazo tutakwenda kuzigusia, lakini pia kuna properties nyingine ambazo hatutaweza kujifunza katika video hii ya leo, lakini tutakuja kujifunza wakati mwingine. Kama unavyofahamu, text imekuwa na properties nyingi tu katika CSS ambazo zimekuwa zikileta style na muonekano na effects mbalimbali katika maandishi yetu katika web page zetu. Sasa leo tutakwenda kuangalia properties ya kuweza kubadilisha rangi, kuweka rangi katika maandishi yetu, lakini pia tutaenda kuangalia properties ya kuweza kualign maandishi yetu, kupangilia hii display center, lakini maandishi haya ya display upande wa kulia, lakini maandishi haya ya display upande wa kushoto. Tutaenda kuona jinsi gani ya kufanya hivyo. Maandishi haya display juu, haya chini, haya kati, tutaenda kuona vitu vyote hivyo. Lakini pia kuna hii transform ambayo tutakwenda kuona namna gani inatumika properties hii kuweza kuweka herufi zote ziwe ni capital letter, ziwe ni herufi kubwa katika maandishi yetu, lakini pia tuna uwezo wa kubadilisha zikawa katika herufi ndogo. Kwa vyote tunaweza kufanya hivyo kwa kupitia properties hii ya transform. So moja kwa moja tuanze na hii properties ya kwanza ambayo ni ya color, kuweza kubadilisha rangi katika maandishi yetu. Na kama unavyoona katika HTML document yangu nipo na heading 1, nipo na paragraph moja hii, lakini pia nipo na table. Na nimetumia table leo kwa sababu kuna hii properties ya text alignment kwa upande wa vertical. Hutoweza kuielewa vizuri kama nikiweza kutumia pengine paragraph ama heading 1 za kawaida tu hizi, lakini nikitumia table utaweza kunielewa vizuri effect ambazo inakuja nazo hii text alignment kwa upande wa vertical. So tutakwenda kuona muda sio mrefu kwa nini nimetumia table leo kukufahamishia hii properties ya text alignment, na tutaweza kuitumia katika paragraph na heading 1 uweze kuona pia, je, kuna effect ambayo inatokea kama tunavyoona katika table. So endelea kuangalia video hii hadi kufika mwisho ili kuweza kujifunza vitu vyote hivyo. Then katika external CSS yetu hatuna kitu sasa hivi, just ni comment tu hii, lakini katika web browser unaona the way ambavyo ina display web page yangu ama HTML document yangu hapa. So moja kwa moja tuanze na kubadilisha rangi ama kuweka rangi katika maandishi yetu. Kwa mimi nahitaji kubadilisha rangi ya haya maandishi yangu ya heading 1 ambayo yanasomeka CSS text properties. Nataka niweke rangi nyekundu. Kuweza kufanya hivyo, vuta selector yako. Kwa mfano mimi hapa heading 1. Okay, then curly braces kama kawaida, katika declaration block tunaweka properties yetu na tunaipa value ambayo ni hiyo rangi tunayohitaji. So properties ambayo tunaitumia kuweza kuweka rangi ama kubadilisha rangi katika maandishi yetu inakwenda kwa jina la color. Then tunaipa value na kuweka value tunatumia RGB values kupata rangi fulani, tunatumia color names, tunatumia hexa codes kuweza kupata rangi fulani. Tumeshafahamishana, lakini mimi simple nitatumia jina la rangi tu hapa ambao nitaandika mimi red, na kama unavyoona katika hii heading 1 yangu inavyo display sasa hivi inaonekana ikiwa na rangi nyekundu. So properties hii ya color utaitumia kuweza kubadilisha rangi ya maandishi yako. Haina kazi kubwa sana hii properties ya color, ni kujua tu jinsi ya kucheza na zile value. Kwa mfano kujua RGB value ya rangi fulani ili kupata zile rangi ambazo zitakuwa zikivutia katika web page zako. Ukiachilia na hii properties ya color, nadhani umeweza kuifahamu na kunielewa. Just ni kutumia tu properties ya color na kuipa value basi, na utaweza kuona change katika hayo maandishi yako. So tuje katika text alignment properties nyingine hiyo, ambayo hii inatuwezesha sisi kupangilia, kualign text zetu, hayo maandishi yetu katika page yetu yakae upande wa kushoto, upande wa kulia, kati, chini, juu. Tunaweza kufanya hivyo. Kwa hiyo wacha nitumie hapa hapa katika hii heading 1 niweke mimi text dash align, ndio properties ambayo tunaitumia kuweza kualign horizontally, kwa sababu kuna pande mbili, kuna horizontal na vertical. Sasa hapa tuna deal na horizontal. Value zake ni hizi: center, end, justify, left, right, start, ndio value ambazo zinatumika. Kwa mfano nikiweka center hapa, angalia hii text yangu ya heading 1 ambavyo itaenda kusogea na kukaa kati na kati ya web page yangu. So nita click center na unaona sasa hivi ina display ikiwa kati center, maana tumeipangilia ikae ama ianze kati na kati ya web page yetu. So unaweza kutumia value hiyo ya center kwa align hayo maandishi yako. Kwa mfano paragraph, let's say hii paragraph yetu tunahitaji sasa hivi nayo ikae kati. Kwa paragraph text Align, tutaweka center na hapa, na paragraph yangu unaona imesogea center. So kama unavyoona tayari tumeweka heading 1 imekaa center na paragraph imekaa center, lakini pia una uwezo wa kuifanya pengine paragraph yako ianze upande wa kulia. Kama unavyoona by default huwa inaanza upande wa kushoto paragraph yetu, lakini tuna uwezo wa kuifanya ianze upande wa kulia. So hapo unaandika tu right na moja kwa moja paragraph yetu imesogea, imeanza upande wa kulia na inaelekea kushoto. Lakini una uwezo wa kuweka hapa value nyingine ambayo ni left, ambayo hii itakuja itaanza huku left paragraph yetu. Pia una uwezo wa kuweka hapa value nyingine ambayo ni end, ambayo inaenda kuanza mwisho kama hivi ambavyo unaona. Unaweza kuweka value nyingine ambayo ni start, ikaanza mwanzo kama inapoanza tukiweka value ya left. So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuweka alignment, kupangilia maandishi yako katika web page yako kutumia properties ya text align na hizi value ambazo umeziona. Unaweza kupractice ukafanya mazoezi huko na ukaona effect zake hizi values, the way ambavyo zinapangilia paragraph zetu, text zetu katika web page zetu, na ukaona wapi ambapo utahitaji kutumia wakati unatengeneza hizo web page zako katika hiyo website ambayo inaitengeneza. So ukiachilia hapo kwa upande wa horizontal kuweza kualign maandishi yetu, pia kuna upande wa vertical. Sasa una align maandishi yako kwa vertical, na hii vertical nimekuambia kuwa hatutoweza kuona vizuri kama tukitumia paragraph na heading 1. Hatutoweza kuona vizuri kama tukitumia paragraph na heading 1, na ndio maana nikatengeneza table ili kuweza kufahamiana vizuri. Labda nikuoneshe hapa nikitumia katika paragraph hiyo properties ya kualign vertical maandishi yetu. Kwa hapa nitaandika mimi vertical align, ambapo ni value zake ni hizi. Kuna auto, baseline, bottom, middle, sub, super, text bottom, text top na top. Kwa mfano mimi nikiweka bottom, angalia paragraph yangu. Umeona hakuna effect ambayo umeiona ama change ambayo ulioinotice hapa, lakini tayari inafanya kazi hii vertical align, na hujaiona kwa sababu pengine hii haipo katika div yetu, hatujaitengenezea div ambayo itakuwa ina space, width na height nzuri na kuweza kuona the way ambavyo itaikuwa bottom ama itaikuwa top ama itaikuwa middle. Sasa nahitaji kutumia hii table kuweza kufahamisha kwa upande wa vertical align. Text align inatumika kuweza kualign text zetu katika hali ya horizontal, lakini vertical align inatumika kuweza kualign text zetu kwa upande wa vertical. So acha tutumie hii table yetu hapa kuweza kuona namna gani vertical align properties hii inafanya kazi na kualign text zetu katika hali ya vertical. Kwa hiyo katika hii table kama unavyoona haionekani vizuri sasa hivi, wacha tuitengeneze ipate space na kuonekana vizuri. Kwa nitaweka mimi selector yangu ambayo ni table, nitaipa width kwanza, properties ya width ambayo nitaipa kama let's say 400 pixel, kisha nitaipa height ambayo height nitaipa 200 pixel. Okay? Na sasa hivi unaona the way table yetu inavyoonekana, ina row moja na ina column tatu hizo. Tumeshajifunza jinsi ya kutengeneza table katika HTML. Unaweza kwenda kuangalia video zangu ambazo nilikuwa nikifahamisha HTML language na kuweza kujifunza kufanya vitu kama hivi. So table yapo very simple kwa ajili ya kufahamiana tu kuhusiana na hii properties ya vertical align. So hapa ndani nitakuja sasa nitaweka hiyo vertical align properties yangu kama hivi ambavyo unaona. Okay? Sasa ili kuweza kupata hii ya top na tuiweke top ikiwa huku juu, kwa sababu vertical ni hapa, huku top, hapa iko middle, huku chini ni bottom. Kwa hiyo sisi tunahitaji haya maandishi yetu katika hii column ya kwanza ambayo ni top yaanze huku juu. Kuweza kufanya hivyo unatumia hiyo vertical align. Na ukiangalia hii column hii ambayo imebeba top katika HTML document yangu ina class ya vertical top. Kwa hiyo wacha niingie katika hii class ya vertical top ndio niiweke sasa vertical align ikae top. Okay, kwa hiyo mimi sihitaji hii hapa, nahitaji niingie katika hii column haswa ama hii paragraph yetu haswa. Kwa hiyo ni class hii vertical top, nadhani ndivyo ambavyo nimeiandika huku vertical top, jina la class yetu ambayo ni hii. Kwa nitaivuta hii selector yangu na humu nitaweka hii properties yangu ya vertical align, then nitaweka top. Angalia change ambayo itatokea katika hii table yangu kwenye browser. Umeona imeenda kuanza juu, vertical imeenda kuanza huku juu. Na tukitumia hii text align tukiweka center itaenda kuanza hapa center kwa sababu ni horizontal. Kwa mfano, umeona imekwenda imeanza top kwa upande wa vertical tumeialign top, lakini kwa upande wa horizontal tumealign center, na ndio maana imeanza hapa kati. Okay? So wacha tuje katika hii ya pili ambayo ni middle. Middle ipo hapa hapa middle by default. Kwa hiyo hatuna haja ya kuweka vertical align middle. Lakini kama tutahitaji kuicommand ianze hapo hapo siku zote, haijalishi setting ambazo zitabadilika katika browser fulani, basi tunaweza kuweka. Lakini hii sasa tunahitaji ianze center nayo hapa. Sasa huku itakuwa ni horizontal. Vertical ni huku juu, chini, kati. Horizontal hapa mwanzo, kati, mwisho huku. Sasa tunahitaji kuiweka ianze center nayo. Kwa hiyo nitaiita nayo, nimeipa class nayo hii ambayo nimeita vertical middle. Sasa hii nitaipa text align center. Umeona imesogea hapa kwa sababu text align inatumika kwa align text zetu katika hali ya horizontal, lakini vertical align inatumika kwa ajili ya kualign text zetu kwa upande wa vertical. Kwa hiyo hapa na uwezo wa kuweka mimi bottom ikashushwa chini. Umeona huko imeshushwa chini, lakini mimi sihitaji hii kuweka bottom, hii nitaweka middle. Bottom ni ile column ya mwisho, kwa hiyo imepanda hapa juu. Wacha tumalizie na hii column ya mwisho hapa, tuone bottom tutakavyoiweka huku chini, alafu tukaiweka huku mwanzo kabisa upande wa kulia. So nitakuja katika editor yangu, so nitaita class yangu ambayo ni vertical minus ama dash bottom curly braces, declaration block yangu nitaweka vertical align, nitaipa sasa hii bottom value hiyo na itashusha chini. Umeona ilipokuja kuanza huku. Then pia nahitaji hii kwa upande wa horizontal ianze huku kulia. Okay? Kwa hapa mimi nitaweka text align right. Angalia text yangu imepelekwa huku kulia. So nadhani umeweza kuelewa jinsi gani ya kuweza kualign maandishi yetu katika web page zetu kwa kupitia katika CSS. Unaweza kutumia hiyo properties ya text align kwa upande wa horizontal ku align maandishi yako, lakini pia unaweza kutumia vertical align kuweza kualign kwa upande wa vertical katika hayo maandishi yako. Unaweza kupractice huko na ukajaribu. Kama umeganda sehemu yoyote ile ambayo hujanielewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na nikaja kuweza kukuelewesha vizuri zaidi. So ukiachilia na hii properties ya text alignment, nadhani tumeweza kufahamiana na tumepata concept japo kidogo. Wacha tuje sasa katika hii ya mwisho ambayo ni ya transform. Okay? Wacha nifute hizi kwa sasa. Then paragraph heading 1. Wacha tutumie heading 1 hii. Sasa kwenye kutransform hapa unaibadilisha text yako kuwa katika herufi kubwa tu ama kuwa katika herufi ndogo tu, ama unaicapitalize, maana yake herufi za mwanzo katika kila neno iwe na herufi kubwa. Kwa hiyo kwa mfano hapo utatumia properties ya text transform kama ilivyo, then utaipa value. Sasa hapo umeona kuna capitalize, kuna lowercase, kuna none, kuna uppercase. So kwa mfano tumeingia katika heading 1 ndio ambayo tunaipa style ya tunaitransform. Sasa hivi ipo katika hali ya capitalize inapoonekana hivyo. Sasa tunahitaji sisi kuiweka herufi zote ziwe kubwa. CSS text properties, herufi zote ziwe kubwa. Kuweza kufanya hivyo unatumia hii value ya uppercase. Na kama hivi ambavyo unaona heading 1 yetu yote imebadilika na kuchukua herufi kubwa. So properties ya text transform inakuwezesha kuweza kufanya hivyo. Lakini pia unaweza kutumia lowercase value hii na ukazifanya text zako zote kuwa lowercase kama hivi katika heading 1 yetu. Lakini pia unaweza kutumia ile capitalize na kufanya kila neno lianze na herufi kubwa mwanzoni kama hivi ambavyo unaona. Okay? So hivyo ndivyo ambavyo unaweza kutumia properties ya text transform. Haina kazi sana hii. Kwa tuishie hapa leo katika video hii, na nadhani tumeweza kujifunza vizuri tu hizo properties tatu: properties ya kuweza kubadilisha rangi, properties ya color, lakini pia properties ya kuweka alignment, kupangilia maandishi yetu, tukatumia text align, tukatumia vertical align, lakini pia tukaangalia na hiyo properties ya mwisho ambayo ni ya text transform. Zipo na properties nyingine ambazo tunaweza kufanya kazi na maandishi yetu, kwa tutakuja kuangalia katika video ijayo. Kama una maswali yoyote, una maoni yoyote, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment na mimi nikaweza kupitia na tukaweza kusaidiana huko kama kutakuwa kuna shida yoyote ama kuna sehemu hujanielewa. Like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube ili usiweze kupitwa na mwendelezo wa video hizi ambazo tumekuwa tukijifunza hatua kwa hatua CSS language, na share na wengine nao wapate kuja kujifunza. Usikose video ambayo itafuata. Asante sana.